Hivi sasa tupo tunazungumzia ishu nzima ya aliyekuwa mpenzi na baby mama wa Diamond Platnumz, huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye Zari hivi karibuni ameweka wazi na kutaka Diamond Platnumz kuweza kufafanua iwapo yeye ni baba yake mtoto wa Hamisa, na yeye ameweza kusema kwamba kama ataweza kuthibitisha hilo basi anaweza akamkaribisha. Zari anamiminiwa sifa na mashabiki wengi kwa jinsi ambavyo huwa anajibu maswali ya waandishi wa habari wa Tanzania anapoulizwa ni kwa nini watoto wake bado hawajakutana na kaka yao wa kambo ambaye huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Zari aliwaambia Diamond yeye ndiye mtu bora anayefaa kujibu swali hilo. Mama huyo wa watoto watano ambaye watoto wake walikutana na ndugu yao mwingine mtoto wa Tanasha Donna alisema yuko tayari kuwaruhusu wanaye kuwasiliana na yule wa Hamisa mara tu baba yao atakapowaruhusu wakutane naye. Zari the Boss Lady ameweza kuweka wazi na kusema kwamba anamtaka babake mtoto Diamond Platnumz kuhakikisha watoto wake wote wanafahamiana. Diamond alikiri kumchiti Zari mwaka 2016 na kumpa ujauzito Hamisa Mobetto ambaye alijifungua mtoto wa kiume miezi kadhaa baada ya mwimbaji huyo kumpokea mtoto wake wa pili na mfanyabiashara huyo wa Uganda. Siku za hivi karibuni Diamond Platnumz amekuwa akiwapagaisha watoto wake wa Zari na Tanasha Donna kwenye mitandao ya kijamii, akiwasherehekea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hali hiyo haimhusu mtoto wa Hamisa Mobetto. Zari na Tanasha walianza kuongea hivi karibuni baada ya watoto wao kukutana kwa mara ya kwanza nchini Tanzania mnamo Oktoba 2023. Watoto wawili wa baby mama wa Diamond Platnumz, Tanasha na Zari walifurahia baada ya kusambaa picha ya watoto wao wakiwa pamoja, lakini mashabiki walishangaa kwa nini mtoto wa Hamisa Mobetto aliungiwa nje. Akizungumza katika mahojiano na vyombo vya habari nchini Tanzania, alipoulizwa kwa nini watoto wake Princess Tiffah na Prince Nillan hawakukutana na kaka yao wa kambo ambaye ni mtoto wa Hamisa, akimlaumu Diamond, aliweza kusema kwamba yeye mwenyewe atajieleza kama ule ni mtoto wake ama sio wake, akiambia huyu ni wangu, nataka ajuane na hawa nitamkaribisha, lakini mpaka wakati huo hakuna mawasiliano rasmi, hivyo siwezi kujibu kuhusiana na hilo. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna mbali na urafiki pia hivi sasa hawa watu wamekuwa na mazungumzo mawili, kwani hao wote ni maex wa msanii huyo Diamond Platnumz, na kila mmoja hapo akiweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz. Hivyo wawili hao hivi sasa wapo karibu na wamekuwa na mazungumzo na mazuri zaidi, na hili pia tunalitegemea huenda pia mtoto wa Hamisa Mobetto ataweza kuungana na ndugu zake hao, na hasa pia Hamisa Mobetto anaweza kuwa na urafiki wa karibu zaidi pamoja na Zuchu, Zari pamoja na Tanasha Donna. Wanne hawa ama watatu hawa wanaweza wakawa katika muunganiko mzuri sana iwapo tu wanaweza wakaelewana katika mambo mbali mbali. Bana, huu ni moto bana, haya ni mambo ambayo yako hot sana, ambayo hivi sasa ni trending kubwa mno. Diamond Platnumz msanii ambaye anaendelea kutikisa sana, si kwenye mziki tu, hadi katika masuala ya kimapenzi ambapo ameweza kuwachanganya watu wengi sana. Bana, hadi wakati mwingine tena, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment katika ukurasa wetu wa YouTube ili uweze kupata zile trending news ambazo tunakuletea.